Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Tangu ile issue imekuwa imetokea, dada yangu nakuwa simuelewi.
Nimewafumania yani. Live kabisa wamekumbatiana.
Inayo video.
Nini hiyo? Mboga.
Ni sina raha, sina amani na ile nyumba. Mimi sijui hata nifanye nini.
Do you remember siku ile asubuhi tulikutana pale dukani? And I was
Ya, ulikuwa na mdogo wako.
yes. Nice to meet
Exactly. Da, kumbe unafahamiana na nani?
you. Yeah, she's my friend.
Seriously?
Yeah. And siku ile I was just trying to find you out. Nikakuta ushaondoka.
Da, kumbe ulimwengu mdogo.
I'm happy so much.
Karibu sana.
Thank you so
Ehe, mrembo.
Yes.
Niambie.
Diana.
Nimekutuma maji.
Diana.
Be.
Mbona sikumuona kwenye harusi?
Kazi za bosi wake sio alienda kwenye kozi gani? Nakwambia hata kuwepo kwenye harusi yangu.
Okay. Karibu sana Brenda.
Thank you.
Umeniagiza maji?
Nimekuagiza maji jamani.
Basi siku hizi nitapunguza kula vitu vya samaki shoga yangu, maana sio kwa kusahau. Ngoja nikuletee, wala usijali. Hapo tena. Sasa hivi nakuletea.
Okay.
Yeah. Actually, I'm happy. I'm happy so much to meet you again.
Karibu sana.
Thank you so much.
Karibu sana. Ha?
I don't know how I can say. I'm happy so much.
Karibu sana. Hapa kwako sasa hivi. Karibu sana.
Yeah, I think nitakuwa mgeni mara kwa mara. I don't know how I can say. Because nahisi kama naota vile.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu siku ile tulivyoonana nilitoka nje, I just wanna know you very much. Lakini sikufanikiwa kukuona. And leo kama muujiza we met here again.
Basi. Okay.
Yeah.
Naona chemistry imekubali.
Jamani, ndo nikumsalimie shemeji.
Maposa.
Hey.
Ah, kwani mimi nimesemaje? Si nimesema tu chemistry imekubali we.
Wewe naye wewe.
Kumbe mume wangu bibi yake.
Sweetheart, ulipata vile vitu ulivyoenda kutafuta?
Mtani wangu mwenyewe. Kwanza hata nimesahau tena furaha ya Brenda kuja hapa, hata nimesahau, nimekosa, nimezururaje? Amna, ila ameniambia wakileta next time wataniambia.
Okay.
Karibu baby, ndio hapa nyumbani.
Asante. Actually, shoga yangu, umenitoa wapi?
Sawa, unajua nimekutoa kwenye mishishi.
Naondoka. Na mihanjo hatari. So I gotta go.
Kwa unaondoka.
Yes.
Kwa chakula hutaki?
Ah, shoga yangu chakula siku nyingine bwana, leo ndo mara ya kwanza hii. Chakula siku Wengine sasa nachotaka kitu hapo pashakuwa nyumbani.
Ah, kwani mimi natoaga taarifa?
Hapo pashakuwa nyumbani.
Mimi watu nakubeba bibi mkuku. Nakuleta mpaka hapa. Upo shuga yangu?
Nimekuwa hayo.
Karibu, utafanya mpaka mlango unaongea sana. Bure. Twende.
Basi twende.
Ladies first, huh?
But not today.
Haya.
Karibu sana.
Thank you.
Haya.
Namtoa mara moja basi hapa.
Haya mama.
Siku nyingine ukija hapo unakula. Twende. Macho hayo vipi?
Sasa hizi dokta.
Salama tu, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dokta, samahani. Nina tatizo kidogo ambalo limenileta hapa kwako.
Okay, tatizo gani?
Nina ujauzito. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kuutoa.
Hebu rudia tena, sijakuelewa au sijakusikia vizuri.
Yaani mimi na ujauzito, lakini nilikuwa naomba unisaidie kuutoa.
Aliyekuambia kwamba mimi nashughulika na swala la kutoa mimba watu na?
Hamna, sijaambiwa na mtu.
Sasa umewezaje kuja mpaka hapa hapo unaniambia nikutoe mimba?
Yaani ni matatizo tu ambayo yamenikuta dokta.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulipofika hapo reception, wenyewe wakakuambia kwamba ingia chumba hicho hapo ndio wanafanya shughuli hizo za kutoa mimba, sio?
Hapana dokta, sijaambiwa na mtu yoyote. Yaani mimi nina matatizo ambayo yamenikuta ni makubwa. Sasa kwa sababu hiyo hospitali huwa naifahamu na ni hospitali ambayo ninaiamini, ndio maana nikaja dokta.
Acha nikwambie kitu kimoja. Nisikilize kwa makini. Hospitali hii hatushughuliki na swala la kutoa mimba. Lakini pia Dr. Lucas hajawahi kutoa mimba, hatotoa mimba na haitokuja kutokea akatoa mimba. Sasa muda huu ni vyema ungeutumia tu vizuri, kwa sababu nadhani hapo nje umekuta kuna wageni na wateja wengi wamekaa hapo ambao wanahitaji huduma, sio? Basi muda huu utumie vizuri kufungua mlango taratibu, kwa sababu kuna wengine wana pressure hapo. Kwa hiyo utatoka kwa utaratibu then uende ili wao wapate kuingia wapate huduma.
Dokta, nakuomba unisaidie. Hata mimi sipendi kuutoa ujauzito nilionao, ila yamenikuta makubwa dokta, nitadhalilika. Halafu kingine naogopa mume wangu asijue. Nakuomba dokta,
Mama, sijui kama unanielewa. Nimesema sifanye nini?
toe mimba.
Kingine?
Dokta, nakuomba tena, nipo tayari kwa lolote. Nakuomba dokta, nisaidie.
Kwa nini huwa mnakimbilia lolote? Nikikwambia nataka kukuoa je?
Tayari atakuwa matatizo juu ya matatizo.
Umesema lolote. Na kwenye lolote kuna mawili. Natakiwa kuchagua, si ndio maana yake?
Mimi nimeongelea pesa.
Oh, kwenye pesa. 5 unayo?
Naomba unipunguzie kidogo dokta.
Hiyo simu umenunua bei gani?
800,000.
Fanya 8.
Ah, dokta, basi tufanye tu ile ile. Tufanye tu ile ya mwanzo.
Kwa hiyo wewe kwenye simu unaweza ukatoa pesa nyingi, kwenye tatizo ambalo limekukabili ambalo nakwambia fanya 8, 800,000, ulienda dukani ukanunua simu 800,000 kwa ajili ya kuokoa tatizo lako, huwezi. Nenda nje mama.
Dokta nisaidie, hali tu baba, hali tu, hali mbaya, nisaidie.
Mama nenda nje.
Dokta, nionee huruma.
Una milioni 1? Kiswahili nimezungumza, sijazungumza Kichina. Una milioni 1?
Basi haya, hiyo 8 baba. Basi hiyo 8 nitajipiga piga.
Sasa utafanya kitu kimoja. Kwanza unalipa zote. Hatuna kukopesha. Lakini pili, shughuli hii hatuwezi kufanyia hapa. Na hii nafanya kwa sababu tu nimekuonea huruma.
Sawa.
Melalamika sana familia nini nini. Nafanya. Huwa sifanyi kwa 800,000. Nafanya kwa kukusaidia.
Sawa.
Sasa utatoka hapa nje hapa. Kuna mtu mmoja nitamuelekeza, utakutana naye hapo, ni mwenzangu. Alafu atakuelekeza ni wapi. Kwanza leo umekamilika?
Nitachukua tu hapo mara moja.
Kuchukua wapi tena?
Kwenye gari.
Kajua kuchukua unaenda tena nyumbani urudi. Haya mambo mara nyingi yanataka ni chap chap chap. Kama unakata mpapai. Hakuna kuzunguka huku. Kwa nitazungumza naye hapo.
Sawa.
Then wewe utakwenda utalipa kwa mtu mmoja, alafu ukimaliza utakukuta pale.
Nikifika nimpe hiyo pesa.
Na yani ukitoka tu hapa mlangoni yeye atakuwahi.
Ndio nimpe hiyo pesa. Sawa.
Si unajua haina risiti eh? Bingo uko juu uko chini? Okay. Toka ofisini kwako njoo hapo kwenye nini? Kwenye mlango wangu kuna mama mmoja atatoka. Yeah, kuna maelekezo nimempa, kwa hiyo utaenda kumalizana naye hapo, alafu baadaye utamuelekeza nyumbani, mkaribishe nyumbani. Sio nyumbani hapa. Sasa hapa namkaribishaje nao unakuwa kama nani? Mkaribishe nyumbani kwetu kule. Yaya wa shughuli ile ile. Haya.
Ya, ndo ninafika nyumbani hapa. Ya, namshukuru Mungu mambo yalienda vizuri. Ya. Tunasikilizia tu wale jamaa wafanye payments, alafu mambo mengine yote yataenda sawa. Yes. Nashauri tuwasiliane kesho muda wa kazi. Ah, asante. Yeah. Hi. Karibu. Karibu sana. Karibu. Karibu kae.
Can I sit?
Yeah.
Thank you.
You're welcome. Nilishakwambia hapa ni kwako pia.
How are you?
I'm good. I'm good. How's you?
It's fine. And I was pita home, nikaona kamlango kako wazi.
Okay.
Yes, and I saw your car, nikajua moja kwa moja utakuwa hapa.
Sawa sawa. Ndo nimefika mwenyewe, nimeingia, sina muda mrefu.
Na ndio umeingia.
Yeah.
Kwa hiyo tuliongozana.
Karibu.
Thank you.
Haupo uko na dada?
No.
Oh.
No, wrong.
Umekuja mwenyewe? Karibu. Feel free. Can I offer you anything?
No, thank you.
Eh? Kweli?
Yes.
Nataka kuletea hata juice?
No, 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 no. I'm happy to see you.
Okay.
Yeah.
That's nice.
It's your
Okay.
Yeah. And nimepita kukupa hi tu. No more.
Sawa sawa.
Yes. Umependeza.
Asante, na wewe pia umependeza.
I like your shirt. Saa yako nzuri.
Asante.
Yes. Yeah. Unajua vizuri.
Na vidole tena.
Yeah.
You've got to be kidding me.
No, actually you look smart.
Yeah, I try to keep myself smart. Hmm?
I like it.
Hata wewe mbona umependeza?
I don't think kama takuzidi wala.
Eh?
Inaonekana Brenda anampenda mme wangu. Okay. Nimepata idea. Bingo! Huwa sishindwagi na kitu.
Yes, sweetheart.
Hey.
Hey.
Hey. Surprise, huh?
Hi babe.
Hai.
Mambo. Karibu.
Sio kwa surprise utaniona pressure kwa kweli.
No.
Hey.
Sikiza.
Alafu ulivyo mjanja umekuja ni mali tu mimi niwe sipo ili tena usile.
No. You know, nilikuwa na subiri.
Hapo utaniambia unaondoka.
Mimi nilikuwa napita tu hapa. Nikakuta kageti wazi, nikasema ngoja nipite nikusalimie shoga yangu.
Yaani hapo sasa
Afu unajua nilijua mpote.
Mimi nimetoka kuongea naye kwenye simu muda sio mrefu sana. Umeona?
Me, I would just think like you kidding me. Mara akisa kule mbili.
Ndio maana nasemaje, kwa hiyo ukaona kama ukiniambia kuja nyumbani kwangu, nitakwambia ukae ule.
Ah, basi hivyo.
Ila usijali, feel free kuja muda wote hapa nyumbani kwako bana.
Ndio nilichokuwa namwambia.
Kwa hiyo muda wote wewe.
Actually mwenyewe nilikuwa nakuulizia hapa haupo. Ah, basi ndio nilikuwa naaga hivyo.
Si nimesema?
Ndio amefika sasa.
Anataka aondoke. Yaani kwa sababu tu kana anajua nitamwambia kae yale. Kwa hiyo sasa atajifanya na haraka. Haya sasa hizi ofisini mama anafanya. Ofisi sasa zote zishafungwa unaenda wapi?
Shoga yangu.
Kwani amesema aenda ofisini? Jioni yote hii unaenda ofisini sikufanya nini?
Asa nasema anaenda ofisini
Shoga yangu na meeting nyingine. Basi ongea siku nyingine basi.
tena.
Bye chef.
Bye.
Ila siku moja nitakufungia. Hey, we haya tu.
Karibu.
Asante, niambie.
Karibu mwa.
Hata nataka niende zangu ndani, nimechoka maviatu hayo.
Yes, nakupelekea. Tunaenda ndani, tunaenda wote ndani bibi. Eh?
Ndo mabaya leo eh.
Nikubebee mama, nikubembeleze.
Nitafanyaje tena? Niko mwaka huu sijanipa tena.
Aya.
Kwa kweli yani umenifurahisha sana.
Mimi pia.
Sana. Kweli. Yaani umenifurahisha yani sijui nikwambieje yani. Yaani nashindwa hata kuelezea.
Ah, well, ila sijui nikwambiaje. Nakupenda.
Na mimi nakupenda pia. Kila siku nakwambia nakupenda, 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 nakupenda.
Serious, unanipenda?
Sana.
Mimi nahisi kama unishinde mie, cause mimi
Yaani niangalie usoni uniambia hayo maneno yako. Mbona niangalie huku natazama chini.
sio mimi nikuangalia na kuogopa na kuonea aibu eti.
Ona mambo, mimi hapa nikizidi kukaa hapa nachelewa, maana ofisini nimetoroka, afu bosi wangu mwenyewe alivyokuwa hapo. Sio dakika atatafuta kei kei kei. Kwa hiyo nikuache.
Yaani nimekaa nayo, yaani naona ukiondoka nitazidi kumisi sana.
Dada yako mwenyewe akija hapo, si unamjua dada yako, ile jicho lake moja tu yaongei.
Haya bwana. Ila najutia kwa nini sikukupata mapema.
Bosi ulikuwa unapigia simu mara upokee simu zangu, lakini umefurahi. Kweli?
Yaani wewe jua tu hivyo nimefurahi sana.
Nimefurahi. Sasa fanya hivi, nikuache niende ofisini, sawa? Mambo mengine tutaongea kwenye simu, sawa? Chochote ambacho unahisi kwamba unahitaji,
Alafu kingine leo tunataka tuongee masaa 6 kwenye simu.
ndio nachoka nikitoka ofisini.
Oh.
Tena nitaongea, tutaongea, sawa? Mimi nikuache.
Haya.
Sawa?
Haya, I love you. Hujaniaga.
Haya. Ulivyokuwa mwenzangu kasturi nitakutafutia viatu vyako.
Ni story. Ni story.
Nakutakia bwana.
Baba. Karibu.
Asante jambo.
Shikamoo. Safi. Pole za kazi. Nimeshinda salama tu.
Alex yuko?
Alex alikuja hapa. Lakini baadaye nimkuta anavaa maviatu katoka tena nje. Sasa sijui kaenda wapi.
Hajakwaga.
Hajaniaga.
Na mama
Mama kwanza anaumwa. Una taarifa?
anaumwa?
Eh.
Anaumwa nini?
Mimi sijui. Nimeona tu asubuhi ametoka hapa kurudi hapa mama nimekuta naye kaingia ndani, nikamuuliza naona hajanijibu mwenyewe kaingia zake ndani. Sasa sijui anaumwa nini, sijui tumbo, sijui miguu, hata sielewi.
Kwa hiyo alienda hospitali asubuhi?
Mimi nikajua amekupigia simu amekwambia. Hajakwambia?
Sina taarifa.
Anaumwa kweli kweli.
Sijapata taarifa zake kama anaumwa.
Anaumwa mama, mimi nina uhakika kabisa. Mama kalala mpaka saizi hajatoka.
Ina maana Alex alitoka kazini mchana.
Toka saa hiyo alivyorudi hajaingia tena ndani. Haya.
Sutwa. Lakini mimi sio mbea. Si nimesema? Niliyoyaona yote nimeyaongea. Haya mwenzangu hata sijatunga. Mimi tu mhamishaji tu matukio, labda ningekuwa nimetunga afadhali. Aka.
Kwa nini mume wangu?
Hivi mimi nimekosa nini?
Yaani kosa kitu mume wangu.
Inakuwaje wewe unaumwa mpaka unakwenda hospitali, unampa taarifa Alex anatoka ofisini anakuja kuchukua, mnakwenda hospitali. Mimi sina taarifa, Ndindindi ndio anafanya kunipa mimi taarifa.
Unajua mume wangu, mimi naona nitakusumbua, uko busy na kazi. Ndio nikamwita Alex mara moja nipeleke hospitali. Nikajua ukirudi jioni nitakuelezea.
Unafikiri mimi najisikiaje? Hiyo ni dharau kubwa sana. Mimi ni mmeo, hata kama iweje, kwa tatizo lako lolote ni lazima kwanza uniambie mimi, sio nampigia simu Alex.
Ni kweli mume wangu, lakini sikuwa na nia mbaya.
Kuna kitu gani ambacho unanificha?
Sina nachokuficha mume wangu, sio na fikra hizo.
Sijapenda kabisa yani.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Umebadilika sana Linda.
Kila siku unanipigiza makelele wewe.
Seriously.
Kajiandae, tuondokeni leo out.
Mimi nina shida mwenzio, nibebee mimba.
Dana, yeye sasa ni shemeji yangu. Mimi how can I do that?
Toka lini ukaenda hospitali ukaacha vyeti?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.